Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa katika kumi la pili kwenye kikao chetu cha 16 kwenye saumu ya siku ya 16 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tukiwa kwenye mazungumzo yanayohusiana na ashukuru. Ashukuru ni kushukuru, na ukitaka sema kushukuru ndio sawa, na mwanadamu siku zote kushukuru ndio sawa. Kwanza kukumbuka shukurani za Mungu wake, naye amshukuru Mola wake. Vile vile asisahau kushukuru waja wa Mungu, ikiwa ndio mkondo wa kumpelekea yeye wa kuweza kumshukuru Mungu wake baada ya kushukuru waja wa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 7 Suratu Zumar asema, wa in tashkuru yardhahu lakum, na iwapo mutamshukuru atawafurahia, atafurahi na nyinyi, atawaridhia nyinyi. Na aya hii tukichukua mwanzo wake ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, in takfuru, iwapo mutakufuru, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Mwenyezi Mungu hana haja na nyinyi, kwa kuwa Mungu ni mkwasi, ni mwenye kujitosha, tajiri wa kushinda walimwengu. Wala yardha liibadihi al-kufra, wala Mwenyezi Mungu haridhiki ukafiri, haridhiki kufuru kwa waja wake, haridhiki, hafurahii kufuru kwa waja wake. Ndipo kisha akasema in tashkuru, na iwapo mutashukuru, yardhahu lakum, Mungu atawafurahia nyinyi, atawaridhia nyinyi. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala yani la taziru waziratun wizra ukhra, habebi mbebaji mzigo wa mwingine. Mbebaji yoyote habebi mzigo wa mwingine, kwa maana mtu habebi dhambi za mtu. Thumma ila rabbikum marji'ukum, kisha kwa Mola wenu mlezi ndiyo marejeo yenu. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, awape nyinyi habari kwa yale muliokuwa mkiyatenda. Innahu alimun bidhati sudur, hakika yake yeye ni mjuzi kwa yaliyomo ndani ya nyoyo. Ni aya ya 7 katika Suratu Zumar. Aya hii inatufahamisha kwa ufafanuzi wa wanavyoni kuwa innahu ghaniyun ankum, yeye hana haja na nyinyi kwa kuwa ni mkwasi tajiri mwenye kujitosha. Laisa bihajatin ilaikum, hana haja na nyinyi. Wa antumul fuqarau ilaihi, na nyinyi ni mafukara kwake, kwa maana nyinyi ni wahitaji kwake, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema katika 15 mpaka 17 mpaka 18 Suratu Fatir. Sikiliza ndugu zanguni katika imani, aya Mwenyezi Mungu aanza kwa nidaa ya kuwaita watu, na akiita watu enyi watu, basi katika mtu hungia masikini, hungia tajiri, hungia fukara, hungia yatima, hungia ajiwezaye asiyejiweza, hungia mwenye afya, hungia mgonjwa. Ina maana hii ya ayuhannas, subhanallah, hungia wote katika aina wa watu, Lakini hapa nitakapokufafanua ni kitu kimoja, kuonyesha ukwasi wa Mungu na kujitosha kwake na kututuhitajia sisi, na kwamba sisi ni wahitaji kwake. Ya ayuhannasu, enyi watu, vakiveko matajiri jama, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi ni wahitaji kwa Mungu, nyinyi ni mafukara kwa Mungu. Wakiweko matajiri pia wameingia katika nidaa hii. Wallahu huwal ghaniyul hamid, na Mwenyezi Mungu ni mkwasi mwenye kujitosha, mwenye kuhimidiwa. In yasha yudhhibkum, akitaka Mwenyezi Mungu atawaondoshelea mbali nyinyi. Wayati bi khalqin jadid, na awalete qaumu mpya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Mungu si zito. Ndipo akasema wala taziru waziratun wizra ukhra, haubebeshwi mzigo wa mtu kubebeshwa mwingine. Mbebaji wa mzigo hawezi kubebeshwa mwingine. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha, angalia hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hata huo uzito anapoitwa mtu kuja kuubeba huu uzito, basi hauwezi kubebwa kwa chochote, haiwezi kukubalika kumbebea yoyote, hata kama mtu ni akraba yako, hata kama ni akraba lake, ni yeye na mzigo ni wake wenyewe. Innama tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika si jambo lingine, wewe unawaonya wale wanamuogopa Mola wao mlezi kwa ghaib. Wa aqamu salata, na wakasimamisha sala. Waman tazakka, na yoyote mwenye kujitwahirisha kujitakasa, fa innama yatazakka linafsihi, si lengine hujitakasa mwenyewe. Wa ila Allahi almasir, na kwa Mungu ndio marejeo. Ni Fatir 15 mpaka 18. Antumul fuqara, na ndani ya khitabu hii matajiri wanaingia. Ulama wetu wasema faqrun dhatiyu, hii Mungu kusema antumul fuqarau ila Allah, faqrun dhatiyun bimaana lazimun, hili ni lazima, limelazimu, nyote mumelazimu kuwa wahitaji kwake. Lazimun litabiati lmakhluqi, ni lazima hili kwa tabia ya mwenye kuumbwa, makhluki ambao ni sisi. Falmakhluqu muftaqirun ila khaliqihi, kwani makhluki aliumbwa amuhitaji muumba. Ndipo Ibnul Qayyim rahimahullahu kasema hivi: yakfika rabbun lam tazal fi fadlihi mutaqalliban fi sirri wal i'lani. Yakfika rabbun, akutosha wewe Mola mlezi, lam tazal fi fadlihi, hukuacha kuweko kwenye fadhila zake, mutaqalliban, ukiwa wageuka geuka kwenye fadhila zake na neema zake, fi sirri wal i'lani, kwa siri na kwa dhahiri. Haya ni maneno ya Ibnul Qayyim katika Nunia yake, na kaanasa Ibn Uthaymin katika Al-Kafia Shafia, kitabu kimoja kizuri tegemewa kilichonukuu mengi yaliyozungumzwa na Ibnul Qayyim. Waqala rahimahullahu fi kitabihi Ruh, na akasema Mungu amrehemu kwenye kitabu chake Ar-Ruh, Ibnul Qayyim Al-Jawziya, innal abda, hakika mja, min hini istaqarra fi rahimi, toka wakati alipotulia kwenye kizazi cha mama, ila waktihi, mpaka kwenye wakati wake alipo, toka uko kwenye kizazi cha mamake. Ibnul Qayyim asema mpaka wakati huu mtu alipo alivyo, fi ni'amillahi dhahiran wa batina, yuko katika neema za Mungu za dhahiri na za ndani, za dhahiri na za siri, leilan wa nahara, usiku na mchana, yaqdhatan wa manama, akiwa macho na akiwa amelala, uko kwenye neema za Mungu, sirran wa alaniyatan, kwa siri na kwa dhahiri, yako kwenye 298 kwenye kitabu chake maarufu Kitabu Ruh. Akaendelea tena kusema Ibnul Qayyim fi nuniyatihi, wa huwa shakuru falan yudayyi'a sa'yahum lakin yudha'ifuhu bila husbani ma lilibadi alayhi haqqun wajibu huwa aujaba al-ajra al-azima shani. Asema wa huwa shakuru, yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye shukurani. Falan yudayyi'a sa'yahum, hapotezi matendo yao, matumo yao waliyoyatuma kwa kutenda matendo ya sawa hayapotei kwa Mungu, atawalipa. Lakin yudhaifuhu bila husbani, lakini atamzidishia bila hesabu. Na utakuta tatenda machache kwa malipo mengi. Tuyafanyao ni kidogo sana, lakini tulipwayo nayo ni mengi sana. Ni kwa sababu ya shukurani zake Mungu. Ma lilibadi alayhi haqqun wajibun, namna mja atakaokuwa na haki ya wajibu akalitekeleza lile la wajibu, huwa aujaba al-ajra al-azima shani, basi yeye humwajibishia malipo makubwa kwa jambo alilolifanya. Kalla wala amalun ladayhi dhai'un, sivyo, na hakuna kitendo mbele yake ya Mungu, mbele yake Mwenyezi Mungu ambaye atakipoteza. Suda, utende asikulipe. In kana bi ikhlasin wal ihsani, ikiwa tendo hilo limefanywa kwa ikhlasi na ihsani, utalipwa tu, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye shukurani. Angalia kwenye shukurani zake za Mungu, shukurani zake Allah tabaraka wa taala. Ni funzo kwetu tuwe na shukurani za kumshukuru, vile vile tusiate kushukuru na watu. Angalia, sema mshairi, hata kwenye kuadhibiwa watu kwa uadilifu wake, in udhibu fabiadlihi au nuimu, wakiadhibishwa waja kwa usawa wake, ama wakineemeshwa itakuwaje? Fabifadlihi walhamdu lirrahmani, itakuwa kwa fadhila zake na himdi ni zake yeye Rahmanur Rahim, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani, mwenye kurehemu wema watupu kesho akhira, mwenye sifa za Rahmani na mwenye sifa za Rahim. Kayanasa Ibn Uthaymin kwenye kitabu chake Al-Kafia Shafia safha 211, fa inna ni'ama Allahi alaina aktharu, hakika neema za Mungu kwetu ni nyingi sana. Wa adna ni'matin min ni'amillah, na neema ya chini katika neema za Mungu, tastaghriqu jamia a'malihi, basi humpotezea, yani hutanganya na kuenea kwenye amali zake zote. Fayambaghi ala alabdi, inampasa mja an yakuna abdan shakura, awe ni mja wa shukurani, ala wafiri ni'amihi, kwa neema zake nyingi, wa jamili ihsanihi, na ihsani zake mzuri. Afatu wewaja wa shukurani, afatu sisahau fadhila za Mungu alizotufadhili sisi, neema za Mungu alizotuneemesha sisi, kwani katika miongoni mwa neema ni neema kubwa hivi leo sisi kuwafikiwa na Mungu. Tuko katika kumi la pili kwenye siku ya 16 ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa wengi wametuacha mikono. Pia ni katika neema za kufaa kushukuriwa Mungu sisi kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka tulionao. Qala man qala, asema mwenye kusema, ma thamma illa alajzu an shukri rabbina, halikuwa huko isipokuwa kulemewa na kushindwa sisi kumshukuru Mola wetu mlezi. Mwanadamu ni mwepesi wa kusahau neema, na mwanadamu si wa kushukuru isipokuwa aliyoafikiwa na Mungu. Kwa neema tulizo nazo chungu mzima za Allah tabaraka wa taala, kama yambaghi subhanahu mutafaddilan, Havi ni njia ya kushukuru, hulemewa mwanadamu, hushindwa kama inavyotakiwa kwake yeye subhanahu wa ta'ala kuwa ni mutafadhila. Mutafadhila ni mwenye kufadhili, ni mwenye kufadhili watu, na tuna fadhila kubwa sana kutoka kwa Mungu subhanahu jalla fi'ala. Jaa fi kitabi Uddati Sabirin, imekuja kwa maana makala katika hichi kitabu maarufu Uddatu Sabirin safha 339. Sahibu lkitab anasema faman taqarraba ilayhi, yoyote mwenye kujikurubisha kwake, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, bimithqali dharratin min alkhair, kwa uzito wa dhara ya khairi, yani ukafanya kheri mfano wa uzito wa tembe ndogo ama uzito wa mdudu chungu, katika tafsiri tulizozizoea sana tulivyotafsiriwa na walimu wetu. Faman taqarraba ilayhi bimithqali dharratin min alkhairi, yoyote mwenye kujikurubisha kwake kwa mfano wa uzito wa dhara ya khairi, shakaraha wa hamidahu, Mwenyezi Mungu hiyo mithqala dharratin min khair anaishukuru na kumhimidi. Inna rabbana la ghafurun shakur, hakika Mola wetu mlezi ni ghafur na ni shakur, ni mwenye kughufiria sana na ni mwenye shukurani sana. Kipande cha aya cha Fatir aya 34. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha 145 kasemaje katika suratu Al-Imran? Wasanajzi shakirin, na tutawalipa, tutakuja walipa wenye kushukuru. Yeye ni mwenye shukurani ataka kutendewa, na akitendewa yeye hushukuru na atawalipa wenye shukurani. Asema Almufassir Alsheikh Abdurrahman As-Sa'di fi tafsirihi Taysiri Alkarimi Arrahmani fi tafsiri Alkalami Almannan. Asemaje Alsheikh Abdurrahman As-Sa'di? Asema wasanajzi shakirin walam yadhkur jazaahum, hakutaja jaza yao, asema tutawalipa wenye kushukuru. Liyadulla dhalika ala kathratihim, ili hilo lijulishe wingi wake kuwa atapewa jazaan kathira, malipo mengi sana, kwa kule kusema tutawalipa wenye kushukuru. Hakutaja malipo kwa kudulisha wingi wake na ukubwa wake, wa adhamatihi. Waliyulama, na ili ijulikane, au waliyalama, na ili ajue mwenye kulipwa ikiwa ni njia ya shukurani, anna aljazaa, kwamba malipo jaza ala qadri shukri, kwa kiasi cha mtu kushukuru, qillatan wa kathratan wa husna, kwa uchache na kwa wingi na kwa uzuri wa yale anayoyatenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asalsil mafunzo kwetu ili tuwe ni wenye shukurani na kuthibitisha shukurani za Mungu kwetu kwa mema tuyatendao. Mungu akamshukuru mwenye kutenda wema na akamridhia kwa kumfurahia na akamlipa jazaan wifaqa, malipo ya kuafikiana na vile alivyotenda. Asemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume asema inna rajulan, hakika mwanamume mmoja, raa kalban yakulu thara min alatashi, alimwona mbwa anakula mchanga, ananywa.
Faghafarahu, akamughfiria na dhambi. Waislamu, tuko kwenye mwezi wa maghfira na twayataka hayo maghfira ya Mwenyezi Mungu. Leo mlango na kikao cha 16 hutuonyesha milango mingi na mbinu nyingi na matendo mengi mwanadamu ni kuyafanya tu kwa nia na kwa ikhlas, kwa kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa atamlipa, na malipo yenyewe ni malipo ya kughufiriwa dhambi, na twataka maghfira ya Mwenyezi Mungu kwenye mwezi wa maghfira. Fashakara Allahu lahu faghfara lahu. Hadithun rawahu al-Bukhari fi sahihihi namba 652 wa Muslimun fi sahihihi namba 1914. Waislamu watukufu, ni matarajio yaliyoje kwetu kwenye mwezi wa matarajio, tufaao sisi kuweka matarajio na tamaa kwa Mungu ya malipo ya kutulipa sisi maghfira. Mwenyezi Mungu ni wa shukurani, ataka sisi tushukuru. Muawiya ibn Qurra asema, kuntu ma'a Ma'qil al-Muzani, nilikuwa na Ma'qil al-Muzani. Huyu bwana ahadithia Muawiya ibn Qurra kusema nilikuwa na Ma'qil al-Muzani fa amata adhan ani tariq, tumefuatana mara akaondosha uchafu barabarani, picha barabarani pana uchafu akauondosha. Basi katika huu mwendo, baada ya kufanya tendo hilo, faraaitu shay'an, na mimi nikaona kitu barabarani, fabadartuhu, nikanchangulia. Kwa kuwa mara kwanza ameniwahi, kanchangulia na mimi kafanya alivyofanya, kakitenga kile kitu barabarani. Nafikiri katika huo uchafu ama chochote chenye kumdhuru mpitaji, kama ni biba, kijaya au chengine chochote. Sasa Muawiya ibn Qurra akamwambia huyu Maqilul Muzani, ma hamalaka ala ma sanata ya ibn akhi, lipi lililokupelekea wewe kufanya hivi ewe kijana cha ndugu yangu? Ya salam, mafunzo kutoka kwa walimu wetu wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema Muawiya, akasema Maqil ibn al-Muzani, raaituka tasna'u shay'an fasana'tuha, nimekuona ukifanya jambo na mimi nikafanya, nikakuiga. Watu iga na kwa mema na watu iga na kwa mazuri. Faqala, akasema ahsanta ya ibn akhi. Muawiya akamwambia umefanya uzuri kijana cha ndugu yangu, kwani sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man amata adhan an tariqi almuslimin, yoyote mwenye kuondoa uchafu, na uchafu katika maudhi ya kuweza kuwaudhi Waislamu wenye kupita, mwenye kuondosha uchafu katika barabara ya Waislamu, kutibat lahu hasana, ataandikiwa yeye wema mmoja. Wama tuqubbilat lahu hasana, waman tuqubbilat lahu hasana, na yule ambaye amekubaliwa wema mmoja, ya salam, dakhala aljannata, ataingia peponi. Hadithun rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad namba 593, wal hadithu hasanahu al-Albani rahimahullah fi sahih al-Adab al-Mufrad namba 461. Angalia maneno, kamuona mwenzake kafanya jambo, kamuiga kwa jambo, kwa sababu njema watu huiga mazuri, na akamsapoti kusema umefanya jambo zuri, kwani nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, akalihadithia hili. Kwa hivyo watufunza nini huu mlango wa leo? Kikao chetu kinachofundisha nini mimi na nyinyi wasikilizaji? Fa'ala al-abdi an yukthira min ash-shukri bilqalbi, ni juu ya mja akithirishe kushukuru kwa moyo, walisani, na kwa ulimi, walamali biljawarihi, na kwa kutenda kwa viungo. Vitatu hivyo: shukuru kwa moyo wako, shukuru kwa ulimi wako, shukuru kwa matendo yako. Hebu tufafanue matatu haya. Utashukuru vipi kwa moyo wako?
Al-i'tirafu bin-ni'ami al-batina wadh-dhahira, kufanya i'tirafu, kuchambua ndio al-i'tirafu. Na venye kusema hutuambia al-i'tirafu sayyidul adilla. Dalili kubwa ni mtu kuchambua na kujichambua. Ukikubali, ukifanya i'tirafu ya jambo, basi tayari ni dalili ya kuweza wewe kutukuliwa lolote na hukumu yoyote. Angalia hata walosema fa'tarafu bidhambihim fasuhukan li ashabi sa'ir, walifanya i'tirafu kwa dhambi zao, ndipo sasa wakastahiki hiyo adhabu. Na kuna watakaosema fa'tarafna bidhunubina, wale waliosema rabbana amattana thnataini wa ahyaytana thnataini fa'tarafna bidhunubina, Mola wetu mlezi ulotuhuisha mara mbili na kutufisha mara mbili. Twatolea dalili tu hapa, fa'tarafna bidhunubina, tumefanya itirafu kutambua dhambi zetu. Fahal ila khuruji min sabil fa'ala al'abdi an yukthira min ash-shukri bilqalbi wallisani wal'amali biljawarihi. Fashukru bilqalbi, kushukuru kwa moyo, al-i'tirafu bin-ni'ami al-batinati wadh-dhahirati lilmun'imi, ni kufanya itirafu, kuchambua neema za dhahiri na za siri kwa mun'imu ambaye ndiye mwenye kuneemesha, na uchambue wewe mwenye kuneemeshwa, annaha, za kuwa hizo neema, minhu, zatoka kwake almun'imu, wa bifadlihi, na ni katika fadhila zake, wa annaha, na uchambue kuwa hizo neema lillahi fil haqiqati la lilabdi, nza Mungu kihakikasi za mja. Ulichonacho cha Mungu, neema tulizo nazo nda Mungu, lazima tufanye i'tirafu hizo. Kwa nini? Allah tabaraka wa taala katika 53 Suratu Nahli asema, wama bikum min ni'matin famin Allah, mulizo nazo nyinyi kutokamana na neema zatokamana na Mungu, ni za Mungu. Ndio mpaka mali ulorithishwa wewe, mali ulopewa wewe, uloruzukiwa na Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu amekupa amri gani? Amekupa amri kwa kuyarudisha kwake na kuyategemeza kwake, si yako, ni katika amana yake kwako, ni katika neema alizokupa ili umshukuru kwa kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Asemaje Mungu? Wa atuhum min malillahi alladhi atakum, wapeni wastahiki kupewa mali ya Mungu alowapa nyinyi. Mali ni ya Mwenyezi Mungu. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Yaqulu sahibu Tibyan fi aqsami alquran. Hii ni aya 53 katika suratu An-Nahl. Mwenye kitabu At-Tibyanu fi aqsami alquran, sikiliza anavyosema: fama twaba alaishu illa biminnatihi, hayakuwa mazuri maisha isipokuwa kwa neema zake Mungu, isipokuwa kwa neema zake Ilahi. Ya salam. Wa kullu ni'matin minhu fi dunya wal akhirah, na neema zote za duniani na akhira zatokamana na yeye, minhu, zatoka kwake. Fahiya minnatun yamunnu biha ala man an'ama alayhi, ni neema huneemesha neema hizo yule aliyeneemesha. At-Tibyanu fi aqsami al-Quran, safha 33. Huko ni kushukuru kwa moyo. Je, washukuru kwa moyo? Elewa ili upate kushukuru kwa moyo. Ashukuru billisan, kushukuru kwa ulimi kwa neema tulizoneemeshwa na Mungu. Athanau binniami, ni kuzisifu zile neema, kuzipa thanaa. Wa dhikruha, na kuzitaja zile neema. Wa ti'daduha, kuzihisabu hizi neema, na hata ukizihisabu huwezi kuzidhibiti, lakini pia hufanju kuelewa wingi wa neema zake alizopewa na Mola wake. Wa idharuha, na kuzidhihirisha. Usiwe na neema za Mungu kwa huzificha. Usiwe na neema za Mungu kisha ukawa hujifinya nazo, hutononoki kwa neema alizokupa Mungu.
Ni makosa ndugu zanguni katika imani. Ndiyo mafunzo tunayoyapata katika kikao. Asemaje Rabbul Alamin? Asema 11 katika Suratu Dhuha, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema za Mola wako mlezi zihadithie. Na kuzihadithia zenyewe ni kusimama kwa kumshukuru Mungu kwa hizo neema ulizo nazo. Kisha isitoshe kuna na mafunzo ambayo tumepewa. Anin Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Nu'man kijana cha Bashir, radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie, asema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, asema nabii rehma na amani zimshikie yeye, asemaje? Isma ya jamaa, man lam yashkuri alqalila lam yashkuri alkathira, asoshukuru kichache na kingi hashukuru. Kwa hivyo tuwe ni waja wa kushukuru kichache chupewacho, ili liwe nzoezi kwetu kushukuru na kingi. Wa man lam yashkuri nnasa, na asiyeshukuru watu, lam yashkuri llaha, hashukuru watu, hashukuru Mungu. Asoshukuru watu na Mungu hashukuru. Kisha atahaddathu bi ni'mati llahi shukrun, kuzungumza neema za Mungu ni shukurani. Watarkuha kufrun, na kuacha kuzungumza neema za Mungu ni kukufuru neema ya Mungu. Na kushukuru kwa kuzidishiwa, na kukufuru neema kwa kupokonywa ile neema. La in shakartum la azidannakum, mukishukuru ntawazidishia. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, mukikufuru adhabu yangu ni kubwa sana, na ni adhabu ya kupokonywa ulichopewa. Hadithun rawahu al-Imamu Ahmad fi musnadihi, volume ya 4 safha 278. Wal hadithu hasanahu al-Imamu al-Albani rahimahullahu ta'ala fi sahiha rakam 677. Mafhum? Hadithu Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu. Sikiliza na yasema. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, hakika Allah hupenda kuona athari ya neema zake kwa mja wake. Kwa maana mja ameneemeshwa na Mungu na awe anazitumia hizo neema. Hadithun rawahu Tirmidhi namba 2819. Kaisahihisha Al-Albani rahimahullah katika Sahihu Sunani Tirmidhi namba 2260, na akasema hadithun hasanun sahih. Na Abil Ahwas kutoka kwa babake asema, ataitu nabia sallallahu alaihi wasallam fi thawbi dunin, nilikuja kwa mtume na nguo duni. Sisi utafsiri hivi, daniun ghairu laiqin bihali min alghina, yani chafu haifungamani na hali yangu kutokamana na utajiri. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu bwana, alaka malun, je, wewe una mali? Qala naam, akasema ndio nao mali. Qala min ayi malin, una mali gani we? Qala qad atani Allahu min alibili, Mungu amenipa mimi ngamia, walghanami na mbuzi, walkhaili na farasi, warraqiqi na watumwa. Mtajiri ho bila shaka. Qala, Mtume kasema kumwambia, fa idha ataka Allahu mala, Mungu akupapo mali, falyura atharu ni'mati llahi alayka, nionekane athari ya neema zake kwako. Mungu aone athari za neema zake, wa karamatihi, na karama yake alokukirimu. Rawahu Abu Daud, hadithi ameipokea Abu Daud namba 4063, wasahahahu al-Albani rahimahullahu fi sahihi sunani Abi Daud namba 3428. Kuna na kushukuru kwa viungo, ndiyo kifungu cha tatu. Alla yustaana binni'ami, nikisitumiwe kiungo kwa neema za Mungu, illa ala taati llahi, isipokuwa kwa toa ya kumtii Mungu. Wa an yahdhara, na awe na hadhari, min istimaliha, kutumia kwake viungo, fi shay'in min maasihi, kwa chochote katika kumwasi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, i'malu ala Dauda shukra, tendeni enyi jamaa za Daudi shukra. Mboni tendeni shukra? 7 aya 13. Tutatafsiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Kana nabiyu yaqumu, alikuwa mtume akisimama visimamo, hatta tatafattara qadamahu, mpaka miguu yake ikipasuka pasuka. Wayaqulu, kisha anasema afala uhibbu an akuna abdan shakura, basi sifai mimi ni mja wa kushukuru. Haisikiliza hapa, yatupa maana ya aya i'malu ala dauda shukra, fasamma al-a'mala shukran, akaviita vitendo anavyovitenda mtu ni shukurani. Wa akhbarana, akaeleza anna shukrahu qiyamuhu biha, shukurani zake nkule kusimama kwake mtu kwa hizo neema kuzifanyia, wa muhafadhatuhu alaiha, na kuzihifadhi. Angalia kitabu Tariqul Hijratain cha Ibnul Qayyim safha 621. Hakika amesema uzuri aliyosema, analaka rizqahu litakuma fihi, amekupa wewe riziki zake ili usimame kwa hiyo riziki, bitaatihi, kwa kumtii yeye, watashkura ba'dha haqihi, na kushukuru baadhi ya haki yake. Falam tashkur linicmatihi walakin, hukushukuru kwa neema zake, lakini qawita ala maasihi birizqihi, umekuwa na nguvu kwa kumuasi yeye kwa riziki zake Mungu. Waman kathurat alayhi ni'am, na yoyote ambayo neema zimekuwa nyingi kwake, falyuqayyidha bishukri, azifunge kwa kushukuru. Wa illa, kama hafanyi hivyo, dhahabat, neema zitakwenda. Idha kunta fi ni'matin faraaha, ukiwa na neema zichunge zile neema. Fa innal maasi tuzilu ni'ama, hakika maasi huondosha neema. Wahafidh alaiha bishukri lilahi, zihifadhi neema kwa kumshukuru Ilahi Mungu. Fashukru lilahi yuzilu niqama, kumshukuru Mungu huondosha nakama. Falan yanqatia almazidu min Allahi taala, kuzidisha neema Mungu kumzidishia mtu hakutakatika, hatta yanqatia shukru min alabdi, mpaka shukurani zikatike kwa mja. Sahibu Fathi lbayan volume ya 7 safha 88 mpaka 89 asema, faman shakara Allaha, yoyote mwenye kumshukuru Mungu, ala ma razakahu, kwa kile alichonruzuku, wasaa Allahu alaihi, Mungu atankundua, fi riziki, katika riziki. Waman shakara Allaha, na yoyote mwenye kumshukuru Mungu, ala ma aqdarahu alaihi, kwa kile kadari aliyonkadiria, min taatihi, katika kumtii, zadahu min taatihi, hunzidishia taa yake. Waman shakarahu ala ma an'ama min as-siha, na mwenye kumshukuru kwa alichoneemeshwa kutokamana na afya, zada Allahu sihhatan ila ghairi dhalika, Mungu atanzidishia afya na lisilokuwa hilo. Ndipo akasema mwenye kusema kwa kufunga, idha kana shukuri ni'matallahi ni'matan, ikiwa kushukuru kwangu basi ni neema kwa Mungu ni neema, alayya, juu yangu, lahu fi mithliha, ana yeye mfano wake, yajibu shukru, basi yafaa kushukuru. Fakaifa bulughu shukru illa bifadli, vipi kutakuwa kufika kwa kushukuru isipokuwa kwa fadhila zake. Wa in talatil ayyam wattasala al-umru, hata masiku yakiwa marefu na umri ukiwa mrefu. Subhanaka la nuhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.